Tuko na Joti na yeye pia ni mshiriki katika tuzo hizi na ameshinda. Tupitishe tu kwa sababu naona tuzo zimefululiza sana kwako.
Ya, ni kweli kama unavyoona nimeshinda kwenye hii tuzo za hapa Awards. Hizi ni tuzo za hawa Marekani ambayo ilifanyika hapa mwaka jana, na bahati nzuri leo walitukabidhi rasmi kwa sababu hizi tuzo zilikuwa zimetolewa mwaka jana, lakini leo wametukabidhi rasmi na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuzipokea.
Okay. Tuambie, unahisi hii ni inaheshimisha zaidi katika upande wenu sekta ya comedian nchini?
Yes, sana sana kwa sababu watu wametoka nje ya nchi alafu Marekani, sawa, na maana yake ni kwamba wanatambua. Kwani na ukijiuliza ni kwamba kwa nini wasiende nchi zingine za Afrika, wamekuja Tanzania. Kwa maana yake vipaji vina talent inasambaa. Talent imefika huko ilikofika mpaka umeamua kuja hapa.
Okay.
Yes, yeah.
Okay, kumekuwa na sitofahamu kwenye tasnia yenu. Yaani kuna watu wanachukulia poa tasnia. Nyie ni kaka na nyie ni malejendari tunaweza kusema, kwa sababu nyie mmekuwa mkionekana zamani sana lakini mkatengeneza majina na kuheshimika sana. Tuambie, hii kuchukuliana poa hii inasababishwa na nini? Na unaona nini katika hili?
Swala kuchukulia poa ni uweze kumlazimisha mtu. Unajua kwenye jambo la mtu yoyote, mtu akichukulia poa, hata mtu kidharau kazi ya mtu, mfano unasema huyu conductor atanipa nini? Hata kuna kazi ina faida gani? Lakini kumbuka yule ndio yuko pale mlangoni, anahakikisha usalama wako wewe, unafika wapi, saa ngapi, lakini pia hata kuichukua nauli yako pia. Kwa hiyo swala kuchukulia mtu poa kwenye kazi ya mtu, mimi mara nyingi huwa naachaga mtu afanye chochote, lakini kwa upande wangu mimi nasema kwamba natakaga kazi yangu iongee. Na situmiagi muda mwingi sana kujadili kazi yangu, kuizungumza sana, ila matendo yangu yanaongea kwenye kazi yangu ambayo nataka kuifanya. Hicho tu, yes.
Asante sana Lucas Muvile Jot. Tuzo zinazofuata ni tuzo za heshima, honoraries. Tuzo ya kwanza. Asante sana Lucas Muvile Jot. Tuzo zinazofuata ni tuzo za heshima, honoraries. Tuzo ya kwanza.